Alafu nyinyi mnaweza incite mtu, alafu mumuache kwa shida. Mwende muincite mtu sijui sema hivi sema.
Guys, Hizo ni imagine guys, hizo ni taps, hakuna coins ako nazo.
Yaani hakuna coins umepewa ni taps.
Hakuna coins.
Sasa unatupani sina taps surely.
Eh,
Hebu nichukue Frank.
Unaona natumia sisi, hebu chukua Frankie.
Ni AI.
Hai.
Yake nyinyi guys.
Power tapini guys, power tapini my people. Please power tap guys. Aki imagine kwetu tuko watu ile na tutap screen. Tuko bado na 6000 taps.
Otherwise, nitawapostia house tour.
Whether wako na network.
Nitawapostia house tour ya Baby K kesho.
Asante.
Kama uko hapa, subscribe to my YouTube channel. Nitawapostia house tour ya Baby K. My YouTube channel is Hannah Benta.
Power tapini guys, power tap, power tap, power tap guys, power tapini.
Tulisema one call. What do you mean one
Anapiga na tap.
Guys, oneni yaki guy.
call?
Guys, let's tap.
Power tapini.
Anajapata gift hata moja alafu anatuamsha.
What do you mean one call? Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! We! Simameni. O ũguo mũikarĩte thĩ ũkĩrai. Simameni. Chap chap na mwĩhĩke. Simameni. Emma, weke DJ Afro watu waka. Na umeanikwa. Ah, bora mtanianua. Guys, times two. Bora mtanianua.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Unajua mnaona kama ni jokes na tuko na watu 11K. Ni nini mbaya guys? What is happening?
We, watu wamekuja chai huku kwako.
Chai gani Frankie?
Aja kuna 11K.
Kuna chai gani ndio? Hata mimi nashangaa ni chai gani iko.
Hao watu 11K hebu mtu follow haraka haraka, click hiyo plus kwanza ndio tukunywe chai.
Wewe unasema follow badala ushtuke.
Nashuka kwa nini? Si wewe ni star.
Wewe ni nyota.
Si wewe ni star. Umesahau? Watu 11K mimi hebu mclick hiyo plus.
Mtu follow nyinyi watu 11K mko huko.
Mtu follow watu 11.
We, cheki ni watu follow.
Tuwasaidie kusafu chai. Aona vile wana follow. We. Hey.
Ona vile wana follow.
Frankie, mimi natoka.
Kai.
Mimi nitarudi baadaye.
Hapana wewe wacha.
We, wewe, ukae hapo takataka hii.
Tigo we ni star. Kai.
13. Sasa nitawaambia nini?
Hizi ni follows. We.
Guy.
Frank, unaona vile zinapita?
Frankie, nitarudi live baadaye.
We.
Mimi siwezi kaa
Guy.
Ah ah, tulia hapo wewe.
na hawa.
Guy.
Watu wanakupenda utaki kuona. Si ufurahie watu wamekuja kukuwatch. Neke we, tikorimo. Neke neke nogo. Watu 11K sisi tufinye hiyo plus, mtu follow.
Guy.
Tuko pamoja.
Guys, ni nini mbaya? What is happening? Kwani na trend na sijui?
Umeanikwa.
Guys, kate mwaneke. Ni kwani na trend na sijui?
Brenda ako na upuzi.
Guys, wait, am I trending? Guys, mi sina chai. Aki msishare live guys. Stop sharing the live. Mi hakuna chai niko nayo. Chai gani sasa?
We, cheza game, cheza game. Ala.
Wataenda?
Tucheze game. So wamekuja kukusupport wengine.
Hapana, on a serious note, mi siwezi cheza game na watu 15,000. Nitarudi Frankie. Siwezi.
Kaa hapo. We. Unaogopa nini? Unaogopa nini?
Tunakupenda. Nawapenda pia lakini sisi hamjatoka YouTube. Mumetoka wapi? Ah, Maima kwema.
Matomone.
No, amotoma.
Mara one mai, wameletwa na maji. Maji.
Nani amewatuma?
Guys, muclick hiyo plus mtu follow sisi.
Ona. Ni nani amewatuma?
Click hiyo plus mtu follow.
Aki guys, Omondi. Basi muende kwa Omondi basi. Hebu tokeni nibaki na timu Hannah Benta. We love you, love you too. Atene ni Wageshi. Wageshi ezin.
Kana unajifanya ujui. Si kujifanya sijui, but I don't know anything. Like mi sijai mi nakuanga na watu kama hawa nikiwa na chai ama nikicheza inaitwa aje international match. These are just my normal matches. Ni nini mbaya guys?
Huyu anataka tutungoje hapa 3 hours. Uko una adabu. Nonsense.
Kwani ina trend na mniambii Mary?
Si hatujui mambo ya kutrend.
We, unajua kuna watu 12,000.
Wewe chukua match, tucheze match.
Akona watu.
Nyamaza.
Imagine niko na watu 16,000.
Watu 16, click hiyo plus mtu follow.
Ngoja, ai tukianza
Tukuendelea.
Follow
kichwa.
Nani?
We kwa ana atatunyamazisha na 3K sababu watu 16,000.
Ni sawa, hakuna shida. Power tapini guys, power tap, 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 power tap.
Guys, ni nini mbaya? What is happening? Mi guys, mi sina chai.
Guys, click hiyo plus mtu follow.
Guys, mi sina chai. Hebu mnifollow basi. Munifollow juu mi sina chai. Guys, me I don't have tea. Guys, I don't have tea.
Ah, ana tukubalie tuongee ya hizi ni taps. Sikiza, Frank, yeye amefika 3.9 bila gift.
Kwa nini mnaongea? Hebu simameni.
Hii game ya kwanza ni warm up, Frank alisema.
Kama ni warm up basi ongeeni kama ni warm up. Ongeeni. Si msimame. Hebu mwamke muentertain watu hapa, watu 15,000 muentertain. Amkeni muentertain hapa, wengine wao hapo kona stress. Muentertain watu, acha niwekee music muentertain. Kwamba hata simu mutingize viuno. Wacha watu 16,000 acheni wa entertain. Leta simu ya kuentertain watu. Si mtwerk. Mtwerk na sauti yangu. Twerk, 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 baby twerk. Franki nimesema mtwerk. Twerk. Twerk, twerk, twerk hivyo twerk. Bas, twerk sauti yangu, twerk, twerk. Twerk kabisa. Mary nimesema utwerk sauti yangu. Triple M, uliniambia aje sweetie? Twerk, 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 twerk. Haya, niki. Ni nini mnacheza na 5000? Si mtwerk. Guys, mimi sina guys. Mimi sielewi kile mnasema but mimi sina chai guys. I don't have tea. Hebu kwanza wacha nitoe nguo. We, pause. Pause. Jaribu mtu unpause kana moto adhurie. Guys, wewe, hebu guys focus. Mimi mambo za watu wawili guys hazinihusu jamani. Hazinihusu, hazinihusu jamani. Ngojeni nivae nguo. Frankie amehanga ama naona zangu? Guys, Frankie amehang. Guys, Frankie amehang. Hi Betty. Si nimwambia Frankie amehang. Citizen nikifanya kama gorokaga. Mimi nikifanya nini Citizen? Hai. Siko mnadanganywa. Ukitrend hadi hapo si unachukua break ya 1 month. Niguetigira comment section. Kwado comment section hawa. Mimi kama guy. Wacha nikwambie comment section nyinyi vigeugeu. Una venye mko hapa wazuri. Una venye mko hapa wazuri. Nyinyi hakuna watu vigeugeu kama nyinyi. Yaani nyinyi ni vigeugeu, nyinyi ni hata si vigeugeu, ni tumi guy. Nyinyi ni acha niwaulize. Nyinyi ndio niliona kwa Boscan jana. Mkinitusi. Tena nikaona kwa Omondi. Mochonoke muno. Aki nyinyi ni vigeugeu. Sasa unaona venye mko vizuri hapa? Kuna timu Hana na wajua. Wacha kujaribu kufunguliwa live mahali. Utaona oh, sijui alifanya, hey, sijui hata nini. Oh, I support her, I don't support her. Oh, alisambaratisha. See, guys, please. Mimi kitu yenye inanistress hii ni maziwa nitatoa wapi? Ati ni AI, sio nyinyi ni nani? Sio nyinyi ni nani? Hebu punguzeni, mimi sijazoea kucheza game na watu 16,000. Sio nyinyi ni nani? Kai ya kinyinyi, guy. Guy. Comment section nyinyi. Alafu nyinyi mnaweza incite mtu, alafu mumuache kwa shida. Mwende muincite mtu sijui sema hivi sema.
Guys, hizo ni imagine guys, hizo ni taps, hakuna coins ako nazo.
Yaani hakuna coins umepewa ni taps.
Hakuna coins.
Sasa unatupani sina taps surely. Hebu nichukue Frank.
No, nakuwa natumia sisi, hebu chukua Frankie.
Ni AI.
Hai.
Yake nyinyi guys.
Power tapini guys, power tapini my people. Please power tap guys. Aki imagine kwetu tuko watu ile na tap screen. Tuko bado na 6000 taps.
Otherwise nitawapostia house tour.
Wewe wako na network.
Nitawapostia house tour ya Baby K kesho.
Asante.
Kama uko hapa, subscribe to my YouTube channel. Nitawapostia house tour ya Baby K. My YouTube channel is Hannah Benta.
Power tapini guys, power tap, power tap, power tap guys, power
Huku ne
Tulisema one call.
tapini.
What do
andika na kwa.
Guys, oneni yaki guy.
you mean one call?
Guys, let's tap.
Power tapini.
Anajapata gift hata moja alafu anatuamsha.
Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! We! Simameni. O ũguo mũikarĩte thĩ ũkĩrai. Simameni. Chap chap na mwĩhĩke. Simameni. Emma, weke DJ Afro watu wako. Na umeanikwa. Ah, bora mtanianua. Guys times two. Bora mtanianua. Jmo hapana, mimi sitaki maneno. Mimi sitaki maneno. Ni AI.
Kutoa maoni tayari hapa studio
Mutua, twende nalo.
Kemonda Studio, DJ Afro Studios, this time around. Hapa basi nyinyi mafans, nyinyi mamembers, haswa mamembers, ndio mna request zile movie mnataka basi muweze
Ma members. Ma members, ndio nasema kile mnataka. Mwanzo mwanzo wa introduction.
ya. Asante sana bishi, na ikiwa ni bila kupoteza wakati mwingine wowote ule.
Sophia!
Nani kushinda Samir. Akashtuka kivipi? Kamwambia mtakuja kujua. Imelipuka kila kitu. Na je, unajua kwamba huyu jamaa kutoa hata ndururu? Na je, unajua kwamba yeye alikuwa ameolewa na yeye alikuwa anatumika? Wallahi bila ulizeni Swale. Mpaka Swale akanifulia kofia akanipigia makofi pa akaniambia aki leo umeongea kama mwanaume. Kamwambia mimi niko kwa hizi social media niko sana guys. Miaka mingi ya maguru. Wacha watu wanajifananisha fananisha hapa. They know nothing. Mimi nikiamua kufuatilia ulizeni huyu mchawi. Na kufuatilia bit by bit na kustudy.
Ya, unakuaga fiti sana kwa umbea, ni pesa tu ndio ilikukataa.
No, pesa nayo wewe naweza kukuweka wewe na familia yenu. Sikudanganyi.
Labda chini ya bridge.
Yeah, nikiwa hapa chini ya bridge. Hiyo uka America tayari ni pesa, my friend, kwangu mimi. Thank you. So tena endelea kueleza.
Kusema ukweli, what did they expect from Samir? Tuseme tu ukweli, ni nini walikuwa wana expect kutoka kwa Samir? Tuongee tu ukweli.
No, mchezo kwa hivi, mchezo ulikuwa hivi. Kuja America needs only one step. Step moja ni kwamba huyu mtoto aolewe, then now anaweza kuja. Now whether wamekosana Samir ama hajakuja, J-Lo anakuja. Unaelewa? Atakuja. Samir will never ever. Sasa maisha yake imeisha. Hata ile Hannah Benta America, hata ile tade mwingine America, kwa sababu ako married already. Unaelewa? Already alienda kaoana kisheria nyumbani.
Kwisha. The loser is not even J-Lo ama Kiki. The loser ni nani? Ni huyu anaitwa Samir. Hii watu wako Kenya wanafikiria Samir zawaleta, haizi waleta tena. Kila akienda kufailia mtu kitu anaulizwa uko na bibi. Hawezi mleta kama fiance. Kama hawezi.
Sikia nikwambie sasa Muli. Nasikia hata huyu Gilo Muli hawezi mpeleka kwa sababu bado hata Amerika si ako na bibi Amerika.
Ndo nakwambia yes, hiyo ni yeah. Nakwambia hawezi enda. Ndo nakwambiaje amejifungia kila kitu. Unaelewa? Maana jana alikuwa anasema kama nikuleta mtu America anaweza leta bibi mama wangu. Hawezi. Hata invitation tu ya kama fiance hawezi. Amekata hata huyu mtoto hata ikanyaga America. I'm telling you the truth.
Amejifungia peke yake yao.
Kwisha. Sasa alichezewa akili pale watu wengi hawaoni ni huyu Samir. Na kama Kiki did that purposely knowing that shit, she has done marvelous. Amemaliza kwa ground na kwa social media.
Thank you.
Ulizeni muulizae guys. Amemaliza completely.
Aya, mi nasepa, naenda kukoroga ugali sima nile na kilalo changu mwanangu, naishia ingia mitini,
Na ngoja nifikishe 1000 hapa ndio niondoke.
naingia mitini.
Nibakishe 400.
Thank you, Sakena. Thank you, Mama.
Aya, baadaye time.
Thank you. God bless you.
Aya, bye guys, mpenda Kiki everyone, mishe mishe.
Thank you. Thank you, Mama. God bless you.
Na umeuza kidhumtu mpaka umezeeka kabisa. Enda ukienda.
Nimezeka, lakini mamangu nilipomzika kaburi lake liko kando ya nyumba yake nzuri. Mamangu ambaye alikufa, umesikia?
Wajileta
Nimejiuza lakini najielewa, sio kama wewe ulizaliwa umeletwa Ulaya, hauna faida yoyote kwa familia yako.
sasa unajua unaongeza hapo kwa mama ndio kucharasi yako kwa mama.
Twende sasa nalo, nimekutendekeza sana.
Haya sawa.
Twende nalo sasa, tuchafuane.
Unaonaga? Haya ngoja.
Wewe ambaye ulizaliwa hauna hata mtoto wa kusingiziwa kinoke ojitu.
Mnaonaga huyu? Haya ngoja. Haya sawa. Sina. Wewe uko nao. Sawa.
Twende sasa, leo I'm going to be so dirty on you.
Guys, haya. Nipatie microphone.
Umeona?
Nipatie microphone.
Umenizoea sana, hakuna cha kupeana microphone. Unaona vile juzi ulikuwa ukipelekeshana sijui na nani, unamwambia umpatie microphone, ndio hivyo tunapelekeshana.
Haya. Ongea. Ongea. Okay.
Wewe hata kijiko cha kusingiziwa huko bara, ambaye babako ni Mgiriama umjui, unyambii lolote.
Haya. Haya, umeingia hapa. Sina.
Sasa twende nalo.
Haya. Haya.
Ongea nikukatizie.
Guys, mimi haya kabla tujaanza, unaona vile mimi huwa sitaki mambo mengi.
Umeataka mwenyewe hapa, nimewaaga vizuri.
Tumeongea mambo ya tulia tulia.
Umeataka mwenyewe na nobody should tell me to be a bigger person.
Tena tena tena. Twende nalo.
Hapo umeataka mwenyewe, kenge moja wewe, bloody fucking warhead.
No. No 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 no. Twende nalo. Twende nalo. Twende nalo, twende nalo. Twende nalo, twende nalo.
Ukiniita mchawi I'm okay. Hiyo ni jina ya pen.
Wezani.
Nikikuita makenderero, lakini nakuona unavukavuka mpaka. I've tried to be so nice to you, but nilisema siku hizi nikikupatia heshima kama uitaki tunaivua.
Wauza nawe. Sio to buy by treni. Sitaki. Nataka kazi gani?
Nimeuza kisambu, mimi nimeuza kisambu, naishi vizuri na familia yangu.
Sympathy ya mama, sympathy ya mama yako sitakupatia.
Umeona? Hata huyo ndugu yangu Kidurai amekushinda maisha wewe, kenge moja wa Kikamba ambaye hujui babako nani.
Sitakupatia.
Mana zako umbwa wewe, blood fucking. Ongea sasa nikukatizie tena.
Haya. Mimi simjui baba yangu. Tumesema hivi.
Hujui babako ne tena Mungu usinifanye nikavuka mpaka mpaka kwa mamako, kwa sababu umezidi sana, too much.
Haya, sina. Haya, Githurai. Vuka, vuka, vuka. Vuka. Vuka, vuka, vuka.
Umeona?
Vuka. Yeah. Haya, alafu tukisema kwamba umesema ukafanyaje?
Porque pues ella ya no quiere estar un día más ahí, pero es lo correcto pues de que.
Ukafanyaje? Maana sijui mama ameingilia wapi mama yako.
Nimesema ulivyoniambia sijui nimejiuza, nikakwambia nimejiuza bora mimi mamangu ya nimekubali, sijakataa.
Oh yes, because hii kitu unafichaga.
Umeona? Mamangu ambaye mimi nimetumia mfano, mamangu ambaye nilikuwa najiuza nikamweka vizuri. Wewe ulikuja Ulaya ambaye mamako alikuzaa na hata ndururu msaidii nayo. Mimi mamangu amekufa penye yuko, unasikia? Anajua msichana wangu hata kama alikuwa anaiba anafanya lolote lilo, lakini ameniweka vizuri. Wewe mamako akija kufa saizi ata regret why alikupatia, alikuzaa.
Okay.
Ongea sasa. Naona kuanzia leo tutakuwa tuheshimiana.
Haya, sawa sawa. Haya, sawa sawa. Haya guys. Huyu ambaye anataka kuleta mama yake. Sawa sawa guys. Ambapo mahojiano si ya mama yake, si ndio? I'm not gonna go there.
You going too much, too far, too much.
No, kujiuza nao ilijiuza na ulikuwa unatuambia hata Facebook hata hapa.
Nilijiuza Hata wewe ulikuwa unajiuza.
Sawa? Sita.
Wewe pia ulikuwa unajiuza.
Haya sawa, na kujibu. Wacha kujibu, wacha kujibu.
Ulikuwa unajiuza.
Wacha kujibu.
Yes.
Wacha kujibu.
Hata wewe ulikuwa unajiuza beach boy ukapata mzungu.
Yes.
Ngoja nikwambie, wanaume wote mabichi boy ambaye walipelekwa Ulaya na wazungu ilikuwa ni kujiuza. Wewe ulikuwa unajiuza beach boy, ukapata mzungu akakupeleka Ulaya.
Eh.
The same shit. Nilikuwa najiuza bichi nikapata Mr.
Eh.
Malcolm Hoyland akanileta Ulaya. Tofauti wewe umebeba mderek, mimi nimebeba kisambu. Upo. That is the only difference yangu mimi na wewe. Uliuza bichi ukapata mzungu akakupeleka Ulaya. Na the reason uliachana na huyo mzungu alikuwa anakaumbwa kaumbwa anapanua guu hivi. Before wewe mtombe ulitupatia mwenyewe story. Kaa hapo nikupate sasa.
Ehe.
Before mtombe analeta umbwa wake tule tupapi kaumbwa wewe unapaka inaitwaje ketchup, unarusha ketchup katika kisambu, kaumbwa kananyonya, kakishamaliza ile ketchup, wewe ndio unaenda unaingiza mdereki wako hapo, ukaona haya maisha siyaezi, ukasepa.
Ehe.
Ongea.
Ilikuwa wapi? Ah, tunaenda polepole, si story waijua. Haya, Ulaya ilikuwa wapi hiyo?
Bora ni Ulaya majuu mamtoni. Ulaya ni Ulaya.
Oh.
Eh.
Haya. Umemaliza hujamaliza?
Ah, wewe kumbe hata nifungue nekeni yangu hapa. Wewe niambia nini sasa?
So mimi kitu nitakwambia ni kwamba
Umenizoea sana wewe nikikutendekeza tendekeza.
wewe ilikuwa Dubai by train, na ulikuwa tuambia wenyewe mambo ya wazazi hatuwezi maanake unataka
Hakuna kitu weza kuniambia blood fucking wewe. Saa yote mimi namjua, Kiki namjua, wote kina. Na hakuna kitu unajua. Everything kitu kitokea TikTok unajua. Nimeongea na yeye, nimeongea sijui na watoto wa nani.
kila kitu. Yes, of course, of course. Nani niongee nawe mimi?
Hizo zote guys huwa ni urongo. Wewe babaisha watu ambao hawakujui kwa huu mtandao wa Facebook wa TikTok.
Umeona nikupigia? Umeona nikupigia wewe?
Sisi wa Kongo ambaye tumechoka mpaka na maisha, utuambie lolote.
Umeona nikikupigia? Ndo nasema ushaona nikikupigia?
Bwege moja umpige nani?
Umeona nikikupigia?
Umpige nani?
Ushaona nikikupigia wewe?
Nani? Nani?
Ushaona nikikupigia maisha yako?
Yes.
Eh?
Yeah, tusiende huko. Nakwambia venye wewe unapenda kusema.
Ah, twende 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 tu.
Hata hiyo Kiki saa hizi tumetoka kuongea ya Kiki.
Twende twende twende. Oh yes, oh yes.
Hakuna kitu una uko saidi ya Kiki kwa sababu Samira alikuweka mahali pako.
Nakwambia. Oh yes, oh yes. Kwanza good example na wewe.
Bwege.
Good example na wewe.
Kwenda bangu bangu mmoja blood fucking una maisha wewe, utaniambia nini wewe?
Ah, good example. Sina maisha bwana.
Una kwenda sijui leo, lakini leo ndio nimepata chance ya kukwambia.
Wajua leo? Sina, wajua leo. Ndo nasema, anasema
Maana wapenda sana kunibwekea bwekea. Unaniona huwa nakulenga lenga.
mimi nakupiga faksi, nakupiga faksi.
Kwenda zako wewe.
Ulikuwa unataka ngoja, haya, ulikuwa unataka mimi siochi, siochi.
Kaoshe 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 kucha wewe, kaoshe kucha wewe. Stupid.
Ndo nakwambiaje? Ndo nakwambiaje? Hapo ulikuwa unataka kwenda, hapo ulikuwa unataka kwenda, hapo ulikuwa unataka kwenda siendi.
Unaambia nini? Ongea, mimi usiniambie bana, nichambe. Mimi sitaki kuambiwa. Nataka unichambe. Unaniambia nini? Mimi ni wa kweli.
Hapo ulikuwa unataka kwenda siendi. Hapo ulikuwa unataka kwenda siendi.
Enda, kwani mimi naogopa? Ni nini sijaambiwa au mtandaoni wewe?
Hapo.
Mimi kwani najua aibu muli?
Ah, sikupi relevance ya hiyo ukalia nayo, sitaki.
Ni nini sijaambiwa?
Sitaki.
Nakwambia ni nini sijaambiwa kwa huu mtandao?
Hiyo ya mama yako siingii.
Usimwangalieni huyu. Unanifichia aibu, mimi mwenyewe sijifichie aibu.
Siingii.
Wataka kunifichia aibu, mimi mwenyewe sijifichie aibu.
Siingii, siingii. Siingii.
Mimi mwenyewe nimechoka.
Siingii.
Eh?
Siingii, nakwambia hapo kwa huo mtego, huo mtego anataka kuletea sijui mama yako.
Ati hapo pataka kwenda siendi. Nenda.
Siingii.
Nenda. Nenda wewe bana.
Siingii bwana.
Wewe unaniambia nini wewe?
Siingii, siingii, siingii bwana.
Eh?
Siingii, huo mtego siingii. Ndio upige manini?
Kwenda zako huko.
Upige nduru hapa.
Zoko dhuri ngikite.
Eh?
Kwa hiyo kinduonda we kiniki.
Au unatusifia, oh nilifanya hivi na wewe ndo mtu wa kwanza kutulia tukuchangie. Mimi personally.
Kwani sijakuchangia mimi? Sijawahi kukuchangia wewe.
Hmm? Basi tulia hapo, siendi.
Mimi hata ndururu kunichangia wewe.
Siendi. Siendi. Mimi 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 mimi
Muli hata ndururu kunichangia mimi nikuchangia wewe. Yes, wewe nilikuchangia. Yes. I did.
ngapi?
Oh yes.
Wapi?
Nilikuchangia.
Wapi?
Wapi?
Mm.
Kwani wewe watu walinichangia wapi?
Nauliza wapi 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 nawe wapi?
Wewe hata ndururu yako kutoa wewe. Wewe unichangie, una pesa za kunichangia wakati huo mwenyewe wa kura mbaya mbovu.
Wewe mimi 50K 50K.
Ndio ulikuwa umetoka jela.
Ndio nakwambiaje hapo nala siendi.
Wewe ndio ulikuwa umetoka jela.
Nani?
Kwani naongea na nani?
Wakati ulikuwa unapinga.
Na naongea na zuzu moja hapa bangu bangu ambalo lilikwenda Ulaya hata halina maisha.
Si ulikuwa unapinga? Na sina maisha weko nayo.
Senge moja rue. Kwenda zako.
Lakini hii hata kujifanya unajifanya.
Njoo nikuandike ukuje unanitolea takataka nje.
No, isipokuwa unakula hako kakono, kuna kazi gani nyingine unafanya?
Shenzi type. Hata wacha kula kakono.
Uko kwa disability nawe, uko kwa disability.
Ngoja nikwambie. Afadhali mimi na la kakono. I am beating the UK system.
Eh,
Na mimi ndio anajisema mwenyewe.
apaunze kakono bwana. Ah, pumbavu.
I am beating the UK system. Umesikia?
Yes.
Inaitwa beating the UK system.
No, uli jasho yako unakula disability.
Na nabweka katika street yangu na wanyambii lolote.
Disability nayo, disability nayo.
Mabangu bangu wote kama wewe, amniambii lolote.
Na hakuna. Hakuna, hakuna, hakuna.
Enda zako wewe. Hata wataka kila ukiniona Kila jamaa
Hakuna, hakuna bwana. Unakula disability bwana. You are taking advantage of UK. Na lolote nawe.
ati kila akiniona ati kujiuza, kujiuza.
Una lolote, una lolote.
Wewe mwenyewe ulijiuza ndo kaja Ulaya.
Yeah, of course.
Wataka kuniambia nini?
Na nyinyi sasa mbona ni kama hamna mboka?
Nimekuwa
Hebu guys jamani tufikishe huku watu 1K.
ati ongea, ongea.
Unaelewa?
Watu wakicharazana unapatia mtu chance ya kuongea. Yaani ni kama ambaye tuko uwanjani tukula na ndungi di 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 na kupiga. Ati watu unakula pozi.
Hakuna cha ninio.
Nipige, nipige. Ati unaniambia mimi ongea, ongea.
Nilikuwa nataka uongee hiyo live siendi, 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 siendi mimi.
Umeishiwa paa, ulikanyagwa na nani anaitwaje ule jamaa? Ulikuwa umemzoea sana. Anaitwaje ule jamaa?
Siendi, siendi. Usiingize watu, siendi, siendi.
Anaitwaje yule jamaa yule jamaa yule?
Hiyo route ya mama sijui nini na nini, siendi.
Birthday boy. Anaitwaje?
Siendi.
Mi kwanza ulipokanyagwa na nani?
Siendi hiyo.
Menes ndo nilikudharau sana.
Siendi, sikanyage. Sikanyage.
Menes alikusuunza hapa hapa.
Yes.
Hapa hapa kwa time.
Yes. Yes.
Alikusuuza 10-0.
Yes, na wazazi hapo siendagi, siendagi, siendagi.
Ulikuwa umemzoea sana. Ulikuwa umemzoea sana.
Maana mimi naweza kupaka moja tu, watu wote wakanichukia.
Nilisikia raha. Nilikuwa nasikia raha kweli.
Naweza kupaka moja tu.
Saizi paka.
Naweza kupaka moja tu.
Nakwambia paka.
Ukakaa ukajiuliza swali tu. Ya ukweli.
Nakwambia paka saizi.
Nikudunga ya ukweli kabisa.
Nakwambia paka.
Nikudunge rili, nikudunge rili wewe.
Hauna rili yoyote bana, mimi nimejianika paka.
Hawa watu washtuke wote. Kudunga rili.
Nakwambia paka, watu wanakujua hapa, unaona hapa?
Mrudie Mungu bwana, mrudie Mungu bwana.
Hata ulikuwa waongea hapa, lakini kwa comment wanasema
Mrudie Mungu bwana, naweza kupaka moja tu wewe. Watu wote wakanichukia. Hata saa hizi nikashukishwa kwa hii live. Ya reality.
paka hakuna kukuchupisha bana wewe.
Wewe naweza kupaka moja tu.
Si upake bali, kwani wewe ni nyau? Tupake.
Maisha yako ukanichukia hata ukaenda kuniroga.
Aye.
Moja tu hivi, bomu moja tu la ukweli.
Tisha toto.
Atisha toto.
Tisha toto.
Siku ingine soma.
Tisha toto, ongea haraka haraka paka bana.
Haya, tulia basi kupake. Ngoja ngoja kupake. Ngoja kupake.
Tuchokeshe.
Ngoja kupake.
Paka paka.
Guys. Semeni chini guys, hapo chini nipake ama ni sipake?
Ah, we tisha toto paka paka.
Ah, tulia basi nikupake.
Paka. Na kama unataka kitu chochote cha kwetu uniambie sasa hivi nikupigie simu live live.
Nipake guys. Nipake. Nipake moja guys.
Ai wewe.
Nipake guys. Kwani mko sawa nipake?
Jua mewe.
Nipake. Nipake guys. Si mimi nimeambiwa sijui babangu mimi ni Mgiriama sijui wapi.
Mwenye wa kupaka amekwambia upake.
Paka mwenye kupaka
Haya, acha nipake.
Sasa
apende.
Haya, atulie.
unatuuliza sisi
Basi siku ingine guys, eh. Mtu kule nyumbani kwa mgonjwa, msimkimbizane kwa msimpeleke kwa waganga, kuna hospitali. Thank you na nimeshuka.
Sasa ndio umepaka nini sasa? Sasa ndio umepaka nini sasa? Umepaka nini? Watu wanaenda kwa waganga, ukitaka irizi nikutolee kwa draw hapa sasa hivi.
Really, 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 really.
Nikutolee irizi hapa.
Really, really, really.
Tumeanza kwenda kwa waganga tukiwa secondary school.
Ah, nimeshapaka mimi. Mwenye nini ajui tazama.
Tumeanza kwenda kwa waganga tukiwa secondary school.
Pole, pole.
Unasikia?
Kuna madaktari guys.
Tumeanza kwenda kwa waganga tukiwa secondary school.
Kuna madaktari.
Ati hapo ndo amepaka. Ati ndo amepaka nini? Ngojeni ufunguke useme.
Nimepaka tayari. Mwenye akili ameelewa nasema nini.
Umepaka nini? Ati mamangu alikuwa akienda kwa waganga because alikuwa kwa mganga. Mimi mwenyewe nilikuja nikaumwa na mguu nikaenda kwa mganga. Sasa wasema nini? Huyu Kiki mwenyewe tumeambiwa lazima apitie Kitui kwa waganga. Wewe mtoto wa Kikamba, kama ungepelekwa kwa mganga maisha yako yangekuwa mazuri, uongeze na Mwenyezi Mungu. Wewe haujapelekwa kwa mganga, kitovu chako sijui kilizikwa wapi, ndio maana uko na maisha ya madhongodhanyo.
Paka rahisi. Pole pole tu. Pole pole tu. Pole pole tu.
Sasa utatuambia nini?
Watu wa FB wanaelewa nimesema nini guys.
Ati hivyo ndio amepaka.
Watu wa TikTok hawaelewi.
Ati watu wanaenda kwa waganga.
Hawaelewi. Watu wa TikTok, kwenda kwa si vibaya, lakini mtu akiwa mgonjwa mpelekeni kwa hospitali, waganga waponyi.
Mimi mwenyewe nilikuwa nakuletea irizi live live. Nakuletea irizi live live. Na hakuna lolote. Sasa hapo ndio unaona umenigoa. Ai.
Hiyo nayo itakuuma.
Ati mume nani?
Itakuuma nayo.
Ni mume nani? Ati kwenda kwa waganga. Mimi mwenyewe nawaletea stori zangu kwa waganga.
Hawageuza, unajua namaanisha nini? Na watu wa Facebook wanajua namaanisha nini?
Namaanisha nini?
Yes, unajua.
Namshangaa mpenda Kiki.
Yeah, hujui ama unajua.
Mamangu alikuwa anaenda kwa waganga. Mimi mwenyewe naenda kwa waganga.
Sio shida hiyo, sio shida. Ila kupaka moja tu ya reality.
Hata mtoto wangu Selina Chako alikuwa kwa mganga na mamangu. Mtu ambaye kwetu hajakanyaga kwa mganga ni Carlos.
Sio shida, sio shida hiyo.
Unasikia?
Lakini mtu akiwa mgonjwa mpelekeni hospitali.
Mtu ambaye hajakanyaga kwa mganga kwetu ni Carlos. Githurai mwenyewe alipokuwa na shida ya pombe tulikuwa tunampeleka kwa waganga.
Thank you.
Unasikia? Tulikuwa tunampeleka kwa waganga. Sasa wewe utatuambia nini? Ndio nimekwambia mamako wa kwanza angekuombea alipokuzaa before uende kule bichi kutafuta wamama wa kizungu.
Niliadhiniwa, niliadhiniwa swa.
Unaona?
Ungekuwa uteseki saizi.
Niliadhiniwa swa. Niliadhiniwa.
Lakini umeadhiniwa na bado una nini?
Niliadhiniwa swa. Niliadhiniwa.
Wateseka.
Sikuzaliwa kigangaganga mimi.
Wateseka.
Sikuzaliwa kigangaganga.
Wateseka. Wateseka. Umezoea zoea watu hapa.
Sikuzaliwa kigangaganga bwana.
Kwanza Menes alikupa 10 bila.
Sikuzaliwa kigangaganga bwana.
Menes mpaka ukaanza kusema toka, toka, toka.
Wacha kuingiza watu wengine bwana, wataka usaidizi.
Ukaanza kusema toka, toka, toka.
Kupaka na ukimana next time we.
Akakwambia next time you mention me, I'll come for you.
Next time we twa ndo hospitali mwe. Ya hivyo mwe.
Kwenda. Ati mimi situkani watu wazazi na mamake. Mama, hutaki kutukaniwa mamako kwa sababu mamako anapakwa, mamako anatukana kwa sababu yako Muli.
No, never. Never, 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 never. Yes. Yes.
Muweke mamako vizuri, asitukanwe na watu.
Yes. Go ahead. Go ahead. Yes.
Muweke mamako vizuri. Wao wataka utukane watu, lakini uchagulie watu matusi.
Hata wewe ukitaka kutukana si utukane. Hata ukitaka kutukana utukane.
Utukane watu lakini uchagulie watu matusi.
Hata wewe ukitaka tukana.
We kenge mmoja nini?
Ndio nasema hata wewe ukitaka kutukana tukana.
Nishakwambia muweke mamako vizuri.
Ogopa nini? Ogopa nini?
Kwenda zako huko.
Ogopa nini? Simuweki.
Umbwa wewe.
Kamweke wako. Simuweki. Kamweke wako nawe.
Lize limekaa Ulaya miaka nini, hata kibanda hajaijenga huyu.
Cha kazi gani? Kwani mimi ni mjinga?
Umweke mamako vizuri akae kwa kibanda kizuri.
Simweki, kamweke wewe.
Nimweke kwa nini amenizaa mimi?
Bas, kaweke wako basi.
My mom, I love mommy. You know, guys, you know the way I love mommy.
Kaweke wako, kaweke wako, kaweke wako.
Eh? Lakini wangu nilimjengea bonge moja la jumba la kifahari.
Ulitafuta namba upati. Uwezi, uwezi, uwezi.
We, usijifananishe na mimi wewe.
Upati. Na mimi si wa kwenu nijui.
Wewe nafikiri nataka kuwa na watu blood fucking wa kwetu kama wewe.
Ulikuwa ukisema tumezaliwa pamoja, tumewaona nini nini.
Nafikiri nataka kuwa na watu blood fucking wa kwetu kama wewe.
Koma, koma, koma. Next time mtu akiwa mgonjwa mpeleke hospitali, si kwa waganga.
Eh. Tutapenda kwa hospitali na tutaenda kwa waganga. Unaona? Wewe ambaye ulipelekwa rihabu, imekusaidia na nini?
Hayo nayo imekuja. Watu wa Facebook mupo? Hamuelewi. Hamuelewi, hamuelewi, hamuelewi.
Na uko pale pale tu.
Mimi napaka tu na reality.
Uko vile vile. Rihabu umeenda, umetoka, uko vile vile.
Napaka na reality of course. Of course. Ningeenda kwa mganga bado ningekuwa nanywa.
Uko vile vile. Uko vile vile.
Ningeenda kwa mgonjwa, ningekuwa kwa mganga ningekuwa hapo, lakini sasa nilienda rehab.
Ah, hilo.
Saidika.
Kwenda zako.
Ndukayena kino yuamba mbisi ana.
Na kwambia chao, ongea Kiswahili.
Yuamba mbisi ya.
Hakuna, ongea Kiswahili.
Ndukaye eka kuya nisumba nisibala kukimite.
Usitake kulegeza. Aila ati niyo wamba ambia msikizeni.
Ah no, unajua pale nakupima.
Msikizeni, wataka kugeuza.
Unajua pale naenda. Na nakwambia ni wewe umenianza, so usilie.
Ati niyo wamba ambia hilo umenianza mwenyewe ukafikiri nitakushuka nikulegezee.
Usilie, yes. Ni wewe umenianza. Ni wewe umenianza.
Nilikuwa naaga, nikaaga kila mtu.
Aga ukiagaga.
Kasema naenda zangu kunywa,
Aga ukiaga, aga ukiaga. Hiyo moja tu. Hiyo moja peke yake.
ukanichokoza, ukafikiri nitanyamaza. Ulikuwa umenizoea.
Hiyo moja peke yake ishakudunga na.
Kwenda kinokewe.
Hiyo tu, hiyo peke yake itakuuma.
Ilo mjinga eh. Una lolote.
Itakuuma. Hiyo unajua namaanisha nini?
Imume nani? Si nilitukanwa na ati mamangu alienda kwa mganga, kwani ni urongo? Inaniumaje kitu ambacho naleta mwenyewe kwa TikTok? Mimi nafikiri ni mazalio kwenda kwa mganga. Si nilikuwa naletea mpaka irizi.
Semi hivyo, semi hivyo, semi hivyo bwana.
Na nakanyaga kwa mganga na nawaonesha niko kwa mganga.
Siku nyingine acha kulia nawe.
Nilizwe na nini?
Blanda ulifanya nawe, usikulie tena.
Nilizwe na nini?
Hiyo ni blanda. Hiyo ni blanda.
Nilizwe na nini?
Ni blanda, blanda, blanda.
Mamako mwenyewe yuwakura.
Blanda.
Mamako yuwakura wewe.
Nani?
Mamako yuwakura na uko hai.
Yakura? Unamjua? Wewe unamjua?
Mamako yuwakura na yuko hai.
Unamjua?
Aliletwa Facebook akaanikwa.
Unamjua? Unamjua?
Aliletwa Facebook akaanikwa, ako anakalia zile stuli za miguu minne hadi wa leo na uko Ulaya wewe.
Hata akalia mkeka aswa.
Mamako anakalia stuli za miguu minne na vitambara vya kushonesha vile vya uzi na uko Ulaya.
Nataka akalie mkeka, nataka akalie mkeka. Ndio raha, ndio raha, ndio raha, ndio raha, ndio raha,
Wewe rudi Afrika ukakunywa mnazi kama kina Githurai.
ndio raha, ndio raha, ndio raha.
Tatuambia nini sasa? Ati mama awe Ulaya anafurahia mtoto wake yuko nini? Ako Ulaya na anakalia stuli.
Uko wapi? Eh.
Mamako anapika na ile stove ya ikizimika nyumba nzima kwa moshi.
Ehe. Ndio raha. Ah ah. Apika na kuni aswa.
Muli umepotea wewe, umepotea wewe.
Apiki na hizo. Apiki na kutoka kitambo anapika na kuni. Apika na kuni. Stove ya kazi gani?
Umepotea wewe.
Apika na kuni kienyeji Promax.
Wenda zako. Ulikuwa unajua ulikuwa umezoea sana kuniambia hivi, eh?
Apika na kuni. Ah ah, nimekupiga moja na kuambia apika na kuni.
Ulikuwa umenizoea zoea vibaya wewe, eh?
Wako alipika na nini? Wako alikuwa anapika na nini ama anapika na nini?
Exactly, Fabjerry. Nilikuwa naondoka vizuri. Wajua kila saa huwa yapenda kuniambia hivyo, umeona?
Lia. Of course, wewe ni train.
Nikaona wacha leo nimwambie mahali ambapo patamuuma.
Yeah. Hakuna kitu zaniambia.
Unasikia? Wewe dadako yuateseka Afrika, mamako yuakura.
How are you? How are you? Okay.
Unaona? Hata ndugu yako ambaye yuko Ulaya, mwamwacha mamako mzazi, unashinda kutuambia hapa TikTok, mami, mami wangu, mami wangu, nampenda, wampenda na wakura wewe.
Of course. Of course, napenda. Vibaya sana, vibaya sana.
Wampenda na wakura. Kafanye kazi, ulitoka Afrika kama beach boy ukijiuza.
Eh, nakura. Kukura na kusema nini? Sifanyi. Sifanyi.
Venye nilitoka mimi Kenya Kama bichi gali nikijiuza.
Sifanyi. Ukafanya kazi gani?
Unaona? Mimi Muli uniambii lolote.
Ukafanya kazi gani? Ehe. Mimi nakwambia wewe ndio niambie chochote.
Hapa naweza kuwachezea stupidity kwa mtandao.
Huwezi niambia. Huwezi niambia. Huwezi niambia kitu.
Lakini mimi hata watoto wangu mwenyewe wana maisha mazuri kukuliko wewe.
Huwezi niambia kitu. Huwezi niambia kitu nawe.
Una hata mzazi, una hata mtoto wa kusingiziwa.
Watu washindana na wao. Nashinda watu wako mimi. Nashindana na wao. Nashindana nao bana.
Wewe una hata mtoto wa kusingiziwa, unadanganya watu hapa ati na watoto wawili sijui nini na nini.
Sioneshani, sioneshani hapa bwana. Sina hata moja.
Danganya, danganya kiziwi, danganya kiziwi.
Sina moja, sina hata moja, sitaki.
Ni kweli hauna, hauna.
Nakwambia sina, sitaki. Sina, sitaki.
Katafute kazi, you look after your mom, ama umjengee tofali moja kule Ukambani, makali mwajua yale makali mekundu.
Sifanyi, sitafuti. Sitafuti, sitafuti, sitafuti.
Ama nimpigie mamangu mkubwa simu, ngoja nimpigie mamangu mkubwa simu akupatie bei ya nyumba ya rumu mbili wewe.
Sitafuti. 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 Ah, usipigie wachawi bwana Ndroge.
Ngoja ngoja nimpigie mamangu mkubwa simu atupatie.
Kapigie huko kando. Nashuka ukipigia mamako, mimi sitaki wachawi bwana. Sitaki, sitaki, wanaturoga sasa.
Ngoja ngoja nikuoneshe ufunguzi, eh?
Wanaturoga. Wanaturoga. Ni wachawi. Mpigie, mpigie nitoroke.
Ngoja tukuoneshe ufunguzi. We nacheka cheka nani?
Hmm?
Mimi nimejengea mpaka my step family, eh?
Mpigie, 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 mpigie.
We wasema nini? Mama makali makali yale matunda bana naifala mwenye ndiye majuu hapa alisaidia hata watu wa kwao.
Ngoja, ngoja, piga, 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 piga. Hmm?
Ndio wewe.
Piga, piga.
Wewe tena sio wewe, usijaribu kusema wewe ni Mkamba wewe.
Ungekuwa Hmm?
Wewe sisi Wakamba tuna akili. We might act stupid online but tuko na akili.
Ulisikia wapi? Ulisikia. Wewe na nani?
Umesikia?
Wewe na nani?
Mimi mmoja wao Mkamba ambaye najiaminia na akili ya maisha.
Una akili gani? Una akili gani wewe?
I can act stupid here on mtandao, but you are stupid kwa mtandao and you are stupid in real life.
Hauna, hakuna, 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 hakuna. Hakuna bwana. Hakuna, hakuna. Hakuna, hakuna, hakuna.
You hear, you stupid boy?
Hakuna, hakuna.
Go fucking work and help your mom. Look after your mom. It's high time.
Mimi simwangalii, nenda kamwangalie, nenda kamwangalie.
You are getting old and your mom is struggling there in Africa.
Unanipush, unanisukumia mama yako, siwezi.
Bloody fucking nugui.
Unanisukuma, simsaidii, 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 simsaidii.
Na nimeenda kino chanu kwe aba mjinga sana huyu.
Kamsaidie wewe.
Time mazee, pole, imeisha
Hino mwenyewe kitiki hicho mwenyewe,
Yeah, it's okay darling,
hivi.
mwenyewe,
it's okay.
Haya, baadaye.
mwenyewe.
Bye.
Utaniambia nini wewe? Bloody fool. Bye by train. Ne, mimi Githure amekushinda maisha. Na ni maunga kama mimi tu. Ungekuwa ushamleta Ulaya, si umekaa 21 years. Ungekuwa ushamleta Ulaya. Bullshit. Unataka nikusukume?
When age run, wanasema age vile age inaenda juu sauti inarudi chini. We nini
Ah, niko nini? Niko kwa mjengo nawe, niko kwa mjengo. Angenipata siko kwa mjengo nawe. Ulisikia hata kwa pita pita nisikia kwa. Haki ya Mungu. Wallahi niko kwa mjengo. Nikufungulie uone. Nikufungulie uone. Nikufungulie uone. Niko kwa mjengo haki ya Mungu, hata watu wanashangaa. Niko kwa mjengo kabisa, niko kwa mabati. Wallahi tena niko juu ya mabati. Ah, niko
Wanasema when the age go up the sauti rudi chini. So it mean una prepariwa mentally something gonna happen very soon.
wewe nawe pia ni kiume tu cha kawaida wewe nawe. Wewe ni kuuma tu ya kawaida wewe nawe. Mjengo.
Msiniletee hata una mboka ukae huko chini ya bek. Mimi nimesema hivi, age ikikuwa inaenda up, kuna vile sauti inarudi chini, hata kutembea. Hayo ji vile mtu alikuwa anatembea akikuwa na miaka 20, hata kuwa akitembea hivyo akiwa na miaka 60. Inamaanisha tuna prepariwa mentally, something big is gonna happen. You feel me? Ereni msearch hiyo quote. Kwa hiyo Muli already ameanza kutuonesha tuna prepariwa something is coming about him, lakini si anafinywa left, right and center. Yaani Muli siku hizi hata sauti hana. Ni paka guys, naweza paka kama hii paka, tunamwambia paka guys, na paka mimi ni pake, tunamwambia Muli paka na paka, basi ngoja ni pake na paka ati huyo ati anavo na paka nipake nipake. Mimi hapa kama unakuja kunitusi tu huko chini, unaweza kunitusi mimi, kwani mimi si ungepigana na watu wako, eh? Mimi ungepigana na watu wako, mbona unanitusi bibi? Na kama unani hate just kata. That is not my problem. Mimi nimesema hivi, when the age run, the voice ina turn down, na pia ukitembea iendi tena, inaanza kwenda hata ufeel kama mtu anakuja. Mambo ni mengi. Yaani Muli sahii anafinywa kaa burukenge. Sio shida zangu hizo. Niambie Muli, kama wewe ni mtu wa Muli, mi sio shida zangu hizo. Muli anajitafutiaga machai peke yake.
Eh.
Peke.
Approve fine. We are all tuko US.
Anapakwa kila mtu. Guys, nimalizieni hiyo live goal kabla muende. Nimalizieni hiyo live goal jameni. Monster. Monster mambo. Nichezee na swan moja.
I got what I was looking for and I'm so happy.
Nichezeni live goal moja moja.
And I
Hey!
don't those them.
Kwa hiyo mimi mboka yangu isiive juu yako. Mimi usinianze, hata nilikuwa nimenyamaza. Mimi kwa hiyo bibi hapa nisipate live call kwa sababu wakitoka hapa wananiacha na zero.
Hakuna hata moja.
Umeona hata hakuna kitu wameacha kwa meza wote wawili.
Run like real life. Unafaa ujue wanasiasa huko kwa macho.
Umeona vile wameniacha?
If you're not strong enough, you'll fight with them like mnaweza shikana.
Ha?
But I'm used to that. Net.
Bye. Thank you shooting my darling.
Hey, sawa.
Thank you so
Am I okay? My net? Net?
Huyu nini naye amekuja kuongea na watu wameambiwa wapake wameshindwa kupaka.
Nina hang.
Unajua mimi hapa ni Muli akisema anapaka, I thought anapaka Vaseline kwa mboro. Nasikia paka. Na paka. Guys ni pake. Mi I thought kuna kitu ana apply kwa mboro. Sasa mimi si nilikuwa na ngoja, nilikuwa nimeshikilia hivi hapo kwa Muli disconnect. I thought anawasha kitu ana Ajita. Akisema napaka. Nakwambia nilikuwa niko hapa disconnect na mgoja hivi. Niwaangushe wote wawili. Mni surprise tu kwa hii hapo vile mnataka.
I'm not gonna change my
I thought ana apply Vaseline somewhere. Ah, mi sipendi kusurpriseiwa hivyo na vile nilikuwa nimejipreparea vizuri, niko nimejiprepare vizuri.
Baby, no. Look at
Nishashika titi moja la kushoto. Na ngoja tupake. Muli, acha kuanzisha vita kila mahali tafadhali. Wacha. Na wacha. Na pia kitu ingine Sakena, kupika na kuni sio dhambi. Kwanza kupika na kuni ni healthy. Sawa, wacha wazee kijijini wapike tu na kuni zao. Lakini Muli, work hard my brother. Huku respect inanunuliwa. Ungekuwa umetuonesha simba yako. Ungekuwa umetuonesha simba yako pale nani? Hey, hey. Angekuwa ametuonesha nani?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.